Katika harakati za ujenzi wa msikiti katika kiwanja cha eneo la Ijtimai Kidoti, mwakilishi wa jimbo la Mtoni Mheshimiwa Hussein Ibrahim Bhaa amewataka wahisani kuongeza nguvu zao kwa kutoa michango itakayoendeleza mbele shughuli za ujenzi huo, ambapo ametoa hundi ya shilingi milioni 2 ikiwa mchango wake.
Tuambie wenzetu matajiri waliokuwa mjini waje kuchangia, kama hawana fedha basi hata kutoa nguvu zao pia ni fedha zile. Ni zaidi uzuri nguvu kuliko pesa, mimi nasema mimi. Kwa sababu nyinyi mmeacha majumba yenu, mmeacha watoto wenu, mmeacha waume zenu, mmekuja hapa kutafuta nini?
Radhi za Allah.
Kwa kweli jambo la kupongezwa, na huu ni mfano, lakini mmekuja kwa njia moja tu. Kwa kweli hiyo ni jambo muhimu sana katika dunia yetu hii.
Wakati huo huo, kundi la wajumbe Baraza la Wawakilishi Wanawake wakiongozwa na mwakilishi wa viti maalum Mheshimiwa Panya Ali Abdallah wamejumuika na mamia Waislamu kushiriki katika harakati za ujenzi.
Na mimi nimefarijika sana sana na nailaumu nafsi, lakini kwa hatua ambayo tumeiona, na sisi tunasema tutashirikiana na nyinyi kwa upande wetu, na sisi tutakuja kuunga nguvu kwa kina mama wenzetu, tuhakikishe na wao basi wanapata mahala sahihi pa kukaa, ili muda ule wa ijtimai na wao wasiwe na usumbufu labda wa jua na nini, kivuli kiwepo.
Wakielezea hatua zilizofikiwa, viongozi wa jumuiya Fi Sabilillahi Tabligh Markaz wamesema zinatokana jitihada za Waislamu wenye nia ya kuendeleza dini ya Kiislamu, huku wakishukuru wale wote wanaojitokeza kusaidia ujenzi huo. Wamesema pamoja na hatua hizo bado wanakabiliwa na changamoto ya vifaa vya kuanzia ujenzi katika eneo la akina mama katika kutekeleza shughuli zao za ibada. Nikiripoti kutoka Kidoti, mkoa wa Kaskazini Unguja, Mwanajuma Said, ZBC.